Asifiwe.
Amen.
Na nukulu kauli za Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo vibao hivi viwili ambavyo ninakwenda kuvikumbusha, nataka tujijenge mimi na wewe, maana watu wengi huwa wanataka kuangalia mheshimiwa tu mgeni rasmi pamoja na bodi lake ndio watafanya ile kazi. Kwa leo tuko kwenye kibarua kigumu cha kuweza kukata mimi na wewe ili tuweze kufanikisha milioni 12 inapatikana, deni inalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa machache hayo tu, nataka tuanze kuingia kwenye huduma hii ya uchangishaji. Lakini mara nyingi sisi nitatamani, maana kuna mtu akanialika sehemu, njoo kwenye uzinduzi wa kwaya fulani. Tuliponunua flash tukakuta kuna nyimbo za Diamond. Nikasema hivi ni kwa nini? Kwa na sisi hatuwezi nunua flash, aidha kuchangia flash kwa hali, kwa sababu inakuwa na GB 16 na ndani yake hatujui mna kitu gani, si ndio jamani? Hivyo tu natamani DJ aweze kuchukua hii flash angalau dakika 0 nione kinachoenenda katika flash. Dakika 0 itanitosha.
DJ, DJ.
Muziki unaoitwa Njela Chibele, Njela Chibele,
Asante.
tuone Njela Chibele.
Njia mbili maana yake.
Asante DJ. Asante DJ. Kwa ubora wake hatuna budi kuweza kuichangia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tuanze kuchangia kazi hizi, gharama ya milioni 12 ambazo zinapatikana ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshabariki kazi kwa maombi ya mchungaji, inabaki tuweze kuchangia. Mimi kama mheshimiwa mgeni rasmi nikishirikiana na dada yetu anaitwa Amnobe Monga Shinyo ambaye yupo Marekani, tumefanya kazi ya kutosha kuanza kudhamini kazi hii kuanzia audio mpaka hapa tulipo, lakini mpaka hivyo hatutochoka kuweza kusogeza kazi hii iendelee kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasimama, nimeweza kuchangia shilingi 700,000 kesh kabisa, 700,000 kesh ambazo zipo kesh kabisa.
Piga makofi sana, piga makofi sana kwa ajili ya mgeni rasmi wetu. Asante mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, karibu kwa kupokea mzigo huo kutoka kwa mgeni rasmi. Piga makofi sana, shangilia sana, shangilia, shangilia. Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefanya vya kutosha na tena tutaendelea kufanya, maana tumeanza kuanzia audio mpaka hapa tulipo. Bwana wajua, nataka nichukue watu wa pale mbele. Jamani, tupo. Nimepewa kazi kama mheshimiwa mgeni rasmi, na kazi yangu mimi ni kuweza kuhusisha hii kazi, kuichangisha. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuinunua, nichangishe wengine waweze kufanikisha.
Brother huyo yuko vizuri sana.
Tumeambiwa milioni 12, nimeshaleta 700,000. Kuna baki ngapi? Na 300,000. Naomba basi uniongezee hiyo milioni 11 na 300,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen na kubwa.
Kazi hii ni yetu wote
Amen.
Asante.
na ni muhimu tuchangie, ila tu ni kwamba chochote ambacho mtu anacho huwa kinapokelewa.
Ni kweli.
Yes.
Okay. Kwa kuchangia kazi hii nitachangia 50,000, lakini keshi naacha 20.
Piga makofi sana. Asante.
Utapita hapo kwa katibu.
Asante.
Mpe.
Asante sana.
Yes.
Gramu mkubwa. Ona kisa anavyovaa. Unajua style ina shilingi ngapi wewe? Anapendeza mpango ya Mungu.
Mpango najua ni hapo chini A1 8 kwa 23.
Tajiri wa AA huyu.
Kwa hiyo mambo yote yako sawa tu.
Nakukubali sana kiongozi.
Najua mambo yote yaliyokuwa ndani humu yametoka kwenye kampuni yangu.
Asante, piga makofi sana. Mzee wa kampuni.
Maji, soda, nini vyote hivi vimetoka kwangu.
Mzee wa kampuni.
Hata kama nimewalaumu wa jamaa hapa, sijui kati yao nimepata toka jana Jumamosi. Yaani kwa bado sijajipanga vizuri.
Asante. Wasamehe tu bure.
Kwa sasa hivi na kesha shilingi 30,000.
Asante sana. Piga makofi sana, piga makofi sana kwa ajili yake.
Asante.
Tajiri wetu wa hakuna mwingine ni yeye ndiye anaongoza.
Karibu, karibu.
Kwenye kazi hii basi nitakwenda kuchangia shilingi 50,000.
Asante.
Piga makofi sana. Nakwambia washonaji wapo. Ukienda zone ya 3 4 unampata yule.
Keshi kuna 20,000.
Asante sana. Piga makofi sana, piga makofi sana kwa ajili yake.
Asante. Asante. Namba DJ namba
Asante.
Hekima Patience ya mimi ni mkaaji wa Shia ya kwanza hapa karibu karibu tu na hii mjengo hapa.
yeah, okay.
Okay, nashukuru sana kwa kunisimamisha, kwa kusapoti kazi ambayo wameiandaa, ila sina mchango mwingi wa kuchangiza, ila nitatoa shilingi 20,000 tu. Ya, nafikiri watakuja.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Asante sana, nashukuru.
Acha jina hapo, jina hapo.
Makofi kwa ajili ya mamangu.
Asante sana.
Asante.
Sawa, pia nimeshukuru sana kupata nafasi hii.
Mwalimu.
Sina mengi ya kusema. Mchango wangu mimi nitatoa 20,000.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Ipo keshi au?
Hapa nina kesho 10,000.
Asante.
Anaitwa
Acha hapo hapo. Kuna katibu hapo anakuandika.
Asante. Anaitwa Mwabango.
Mrs. Janet.
Sima anakuhitaji kule mbele.
Nakuhitaji mama mwenyekiti, maana nimeona umepunga mkono kwa furaha kubwa, nikasema asante, tumejipatia.
Mama mwenyekiti. Mama mwenyekiti, mama mwenyekiti.
Mama mwenyekiti, karibu.
Naomba usimame. Asante sana mama mwenyekiti.
Namba Mrs. Janet, naomba niletee dada Joa. Karibu dada Joa, karibu.
Asante, asante, asante.
Karibu,
Asante Rajoa.
karibu. Mlete kijana anaitwa Penda, Penda, Penda. Namuona sana kijana wangu mzuri. Yupo hapo, naomba umlete mara moja.
Asante. Ehe, kampenda huyu. Kuna kijana mwingine mmoja anasema kwamba yeye ni waka. Anapenda sana kuja mbele.
Yeke.
Ehe, tena ni soliste. Tena.
Naomba umpe kwanza mic huyo.
Okay.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Poa, mimi nimepita mbele kwa niaba
Shika hii hapa kiongozi.
20 kwa eka.
Shika hii hapa.
Okay, nimesema nimesimama hapa kwa niaba ya dadangu Salome, mtoto wa mama mdogo, kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, na mimi nimechangia 20,000.
Asante.
Amena.
Asante. Mpe mama mwenyekiti,
Asante sana, asante sana kwa mama mwenyekiti mikrofoni hiyo. Asante sana. Asante.
mama wa watoto 8 na wajukuu 3.
Ni hatari. Ni hatari.
Karibu. Karibu mama mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
500,000 haina mchezo kwake.
Mimi namkubali sana wewe.
Kwanza unavyomwona anavyopendeza, sio wa size hii,
Ni hatari. Ni kweli.
Baba watoto asimame.
Yeah, piga makofi sana kwa watoto. Baba watoto wasimame. Milioni 5 tukichenga. Ehe.
na wanavyopendeza
Ni hatari. Yangu macho nashuhudia tu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu yangu isimame haraka sana hapa.
Ehe, damu yake. Damu yake isimame. Ehe. Ehe.
Damu yangu haraka, usiku umeingia.
Tuwe fasta kidogo, tuwe fasta kidogo damu yake. Ona jinsi anavyopendeza. Piga makofi kwa ajili ya damu yake. Ni hatari. Ehe, karibuni sana. Asante.
Mon premier.
Asante sana. Asante sana DJ, asante sana DJ, asante.
Wako kwenye.
Mwenyekiti, kuna soliste moja alikuwa sema kwamba naye anahitaji aje mbele.
Asante.
Anaitwa Ajay. Ajay yuko vizuri, anahitaji yeye kuja mbele. Ajay soliste.
Ajay Soliste, welcome, welcome papa. Ajay.
Yuko pale katikati namuona.
Yuko wapi?
Ajay soliste. Asante sana kaka Ajay soliste. Asante sana, karibu sana. Wewe ni wakala mkuu sana wewe.
Ajay Soliste.
Usimuone. Ajay soliste huyo.
Papa Buta. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen kubwa.
Asante sana, piga makofi sana kwa ajili ya familia moja hiyo.
Asante, mpe Papa Ajay mic, mpe Papa.
Mpe Papa Ajay, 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 Ajay. Asante Ajay.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa jina tu niite Ajay.
Ajay.
Ndio, sikutaka kutoka bila kuchangiza, maana najua nini ambacho kimenileta.
Ni kweli, ndio maana nilipigia simu. Asante.
Nitakuwa nimechangiza 20,000 cash.
Piga makofi sana. Asante sana. Asante sana, ni hatari. Naambia ni hatari. Leo ni siku ya kufa shetani. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa. Na mimi nitachangia kidogo.
Asante.
Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini mimi sinaga hela, mke wangu ndo anakuwaga na hela.
Yes.
Ni kweli.
Yeye ndo akaniambia tutoe ngapi?
Asante.
Mpe mic, maana asante. Ngoja nikwambie kitu.
Asante.
Nikwambie kitu. Eva alipopewa nafasi alitumia ilivyo kwa Adamu. Hivyo hivyo hata kwa Delila akaitumia ipasavyo kwa nani?
Mwanadamu.
Na wewe umepewa nafasi, basi tamka hapa, naweka kizingiti.
Ehe.
Tamka tu.
Ehe.
Ya, kwa majina naitwa Mami Mariteni.
Yes.
Asante.
Kwenye kazi hii tumewapongeza kwa 30,000.
Asante.
Piga makofi sana. Piga makofi sana kwa ajili yao.
Asante.
Asante, asante.
Asante sana.
Asante.
Niangalie sauti yako, uimbe na uweze kumuinua, kuwainua watu watano ambao watatoka pale kuja hapa kwa ajili ya sauti yako.
Asante sana. Hehe. Ni hatari.
Angalia kwanza,
Ni hatari. Ni hatari.
alafu utakapokuwa unaimba unawafuata, unamsimamisha, anakuja moja kwa moja,
Asante sana.
anakuja hapa kwa sauti yako.
Yangu macho.
Wewe unaimba tu dakika moja tu kazi.
Ni kweli. Ni kweli. Yangu macho tu.
Na hapo ndipo alipozaliwa Masia Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Oneni upendo wake Mungu kwetu, alikosa nafasi katika nyumba za wageni, akaelekea kwenda porini mwa ng'ombe. Mtu mwenye heshima zake, uwezo wote anao, kwa kuzaliwa kwenye nyumba nzuri na sio kwenye takataka. Lengo lake mimi nawe tupone, tuishi. Angalia ndugu yangu, Yesu anabisha mlangoni mwako wewe, aingie, afanye makao ndani yako, uwe salama, uishi milele. Uchawi, umbea, unafiki, ubinafsi, uzinzi, uongo, kwa jina la Yesu. Uchawi, umbea, unafiki, ubinafsi, uzinzi, ulevi, kwa jina la Yesu.
Asante sana.
Mashangilie, mashangilie, piga vigelegele kwa Yesu.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Hawajaenea watano, nimekuambia watano, bado wawili.
Wacha.
Alafu weka voko moja kwenye albamu ya kwanza. Albamu ya kwanza Ukombozi, weka voko moja kwenye zile nyimbo ili wengine wawili waje. Mpaka wenyewe watano hapa. Yes. Mike imefanyaje?
Jesus.
Yes.
Asante sana.
Jacob G ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili za kujitegemea kutoka LJ Gospel Music. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Kwa niaba ya wenzangu hapa na wasapoti 50,000 wakaribie nyumbani kesho kuichukua.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Amen.
Anakapu ni kabambe.
Huruma inasaidia 50,000.
Okay, Fondation.
Foundation Huruma, Foundation Huruma 50,000.
Fondation Huruma 50,000.
Asante. Pita hapa dada, pita hapa. Dada, dada.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Mwagano Msema. Mtoto wangu yuko hapa mjini hapa.
Yes.
Anaitwa Yashua.
Okay. Mwanaye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, sitasema neno na waziri wa mambo ya nje yuko chini, asimame kwanza.
Yes. Huyu mama ndio waziri ya mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya nje ndio boss. Asante sana.
Ni hatari. Waziri wa mambo ya nje.
Yeye ndio.
Kwa niaba ya jamaa langu pamoja na dada Asnati tunachangiza 500,000.
Ehe. Ehe.
Asante, asante.
Asante sana. Asante sana.
Mpe.
Namwachia waziri wa mambo ya nje, naye ana neno la kuongea.
Asante.
Leo ni siku ya kufa shetani. Leo ni siku ya kufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Na mimi na furahi sana kwa sababu ni burudani nzuri zaidi, ni burudani ya kumtukuza Bwana.
Asante. Ehe.
Watu wao kwenye hao maklabu hapo nje, na utakutana kwenye nyuso zao wana kovu za kila aina, lakini burudani yetu ni nzuri zaidi, na kila mtu anatoka hapa anafurahi. Hapo ndio kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nafurahi sana kwa sababu hii timu ambayo iko hapa ndio familia yangu.
Amen.
Naipenda na mimi naijali zaidi.
Okay.
Huyu ndio mke wangu namjali zaidi. Nampenda zaidi kwa sababu hata nipa jamaa ambaye ni mzuri watoto wangu hao.
Asante sana.
Kwa hiyo na mimi nawakilisha mtoto wangu ambaye yuko Marekani, anaitwa pamoja na familia yake, anaitwa Stephen Richard. Huyo mtoto alisikia kwamba kuna tamasha ya Tumaini Choir, akasema baba, lazima uwepo pamoja na familia. Na mimi nachangiza 250,000. Amen.
Amen. Asante.
Cash.
Mashangilio, mashangilio, piga vigelegele. Lakini kumbuka kwamba usishangilie tu kwa sababu hela
Sikuwa nimealikwa kama waalikwa wengine, lakini nilikuwa katika pita pita. Tulikuwa kwenye huduma huko, nikasema acha nipitie kanisani niangalie kuna kitu gani kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyekiti wa vijana hapa. Basi nilipopita tu natizama, kiongozi njoo ingia hapo, nikasema halali kabisa. Nikawa nimeingia. Lakini nitamani nikae hapa mpaka mwisho, ila sasa hivi kuna simu nimepigiwa, kuna matatizo nyumbani, nalazimika.
500,000 basi, 500,000.
Kwa sababu sikujiandaa kwa chochote na waziri wa mambo ya ndani hana hata ripoti kama niko hapa. Nilikuwa tu na sadaka mfukoni tu, nikasema hii sadaka basi acha nitoe hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi kurudi na sadaka, na wengine ambao wana sadaka msirudi nayo, basi naacha tu sadaka ya shilingi 10,000. Amen.
Asante, tunashukuru. Asante, asante, tunashukuru.
Asante.
Makofi na vigelegele kwa kanisa la Kadafe hapa tulipo kwa baraka ambazo wametupa.
Asante sana, asante sana. Ni kweli.
Okay, na tunaenda upande gani? Upande gani? Okay. Wameniambia kuna waheshimiwa wageni mahali.
Kuna wengine kule. Ndio wapo sana. Ni hatari.
Ili nimpendeze Bwana, naomba nijitahidi.
Asante sana. Asante sana kiongozi wangu. Nakukubali sana.
Ili nimpendeze Bwana. Bwana siku zote za maisha yangu.
Asante sana. Piga makofi sana. Nakwambia ni hatari, ni hatari.
Naomba umpe mic.
Asante.
Ndugu mheshimiwa, ulivyosikia sauti ya dada mwimbaji, hiyo sauti umeisikiaje?
Oh.
Imekuambia kitu gani?
Ni nzuri eh?
Ina uwepo.
Ina Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Lakini ukumbi unaona jinsi unavyometisha, unapendeza sana.
Asante.
Hichi kiatu wanakiita mkwado.
Ehe.
Wanasema nini?
Mkwaro.
Bila dala 300, hapana shilingi, dala 300 hauwezi pata mkwado.
Ehe. Dala. Ehe. Mkwaro.
Oh.
Alafu unaona, hebu geuka kwanza.
Ehe. Asante. Piga makofi kwa ajili yako. Piga makofi sana. Ni hatari, ni hatari.
Alafu unaona hizi
Headphone tu.
headphone
Hapo zinatotoa rangi fulani kwa mbali.
zimesafiri kutoka India.
Ehe. Ehe.
Yuko peke yake kambini.
Ehe.
Hizi headphone.
Ehe.
Oh.
Nashindwa nisemaje.
Ehe.
Lakini basi Tumaini Kwaya walitambua uwepo wako kwa unatosha.
Ehe.
Asante.
Basi fanya kitu.
Oh.
Amen.
Asante sana. Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Amesema hizi zote flash atazirangua,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
atarangua zote ukichelewa kazi yako.
Kwa majina naitwa Byamng'ombe Abwea Ombo Yakobo.
Yes.
Asante sana kiongozi wangu.
Haya ndio majina yangu.
Asante.
Majina maarufu wengine wananiita Dindo.
Yes.
Yote ni ya kwangu. Paulo ni Sauli, sawa tu.
Ni sawa.
Kweli.
Biblia inasema hivi, vile unavyotaka watu wakufanyie, uwe wa kwanza kuwafanyia.
Haleluya.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Asante sana.
Na mimi sina budi kutoa, maana nina mwaliko wa utoaji.
Asante.
Sema tu nilitoka Dar es Salaam, leo nimefika kambini. Leo hii
Simekwambia?
sijatulia.
Yes.
Na
Asante sana. Asante sana.
Yes.
Asante sana. Huo ndio mkwardo.
kwa niaba ya familia yangu waliopo Marekani, waliopo hapa, na huyu ni mwanangu njoo.
Asante.
Yes.
Asante sana.
Huyu ni mtoto wangu wa imani yangu.
Amen.
Kwa hiyo nimechanga kwa wote, nimeweka 100,000 keshi.
Asante sana, asante sana. Piga makofi kwake. Asante sana kiongozi.
Makofi.
Asante sana, asante sana. Siku ya kufa shetani leo. Asante sana.
Asante. Tunaanza na baba. Naomba maike. Tunaanza na baba wa kwanza. Baba. Nataka
Dola 50 na hii awamu ya pili nimewasapoti dola 100.
Ehe. Asante sana.
Bwana Yesu abarikiwe.
Piga makofi sana.
Amen.
Yeye anatoa ni madala tu. Ametoa dala tu.
Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa waheshimiwa kamati ya maandalizi na waheshimiwa wengine wote, taifa lake Mwenyezi Mungu, tuseme tena Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa naitwa ndugu Joseph Yohana Dunia. Katika kazi za Mungu mimi ni mwalimu wa mafundisho ya Kanisa Katoliki na katibu mkuu Kanisa Katoliki Kanda ya Nyarugusu.
Asante. Asante sana.
Nipende kuchukua nafasi hii sasa kusema kwa niaba ya niliyemwakilisha ndugu Gaston Alonso ambaye ni ndugu wangu aliye Marekani, ambaye amesapoti kwaya hii shilingi 250,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Omar Main Chris almaarufu Malcolm X, mwanaharakati wa kutetea haki za watu weusi. Pia niko hapa kwa niaba ya kumwakilisha mwimbaji mahiri wa nyimbo za Injili Bwana Stefano Idi kutokea pale Marekani, Arizona. So awamu ya kwanza aliweza kuwasapoti kwa dola 100. Pia awamu hii tena amewasapoti kwa dola 100. Pia isitoshe Kambi mzima. Pia akatoa zawadi kwa waimbaji baadhi ya kwaya letu la Tumaini. So sina budi ya kusoma zawadi zao na kuwapa hapa.
Asante. Tuwe faster, faster.
Ndio kwaya ya Tumaini, Bwana Stefano amewazawadia zawadi ya 50,000 cash. Pia kuna wanadada wanaofanya vizuri kambini, lakini kama watakuwa wapo kwenye ukumbi, basi zawadi hizo nitaenda nazo, watanifuata nyumbani kwangu. Kuna Martha Msonga, kama yupo aje. Pia kuna Zabibu Rajabu, kama yupo aje, ni mwimbaji pia wa hapa kambini, kama yupo basi zawadi yake nitaenda nayo.
Asante. Asante. Hayupo kidogo, zawadi ya Rajabu.
Kuna Neema Pilipili, kuna Kembo Gerard, kama yupo aje.
Kembo yupo. Asante. Asante Kembo Gerard.
Asante.
Kuna kundi la LOG vijana wanaofanya vizuri, kuna kaka Lomas, lakini pia nimeweza kuona rafiki yake Bwana Jacob, so sio budi kumpokelea.
Ehe. Asante sana.
Ni zawadi kutoka kwa Bwana Stefano Idi. Ukiingia YouTube andika Stefano Idi, subscribe channel yake, utaweza kuona nyimbo zake pale zipo. Neema Pilipili ameshawasili. Kuna Ezekia Mtembwa, kama yupo aje. Kuna Godelive Teza ROHOSAFI, kama yupo aje. Empty.
Asante.
Kuna Justin Faibe, kama yupo aje.
Ehe.
Kuna Etienne Fwanga, kama yupo aje.
Ehe.
Asante, tuokoe muda, tuokoe muda, tuokoe muda.
Asante.
Pia kuna Rashid Sango hayupo, huyo ni ndugu yangu lakini
Ehe. Angalia na muda.
Mwakilishi wa nani?
sorry, kuna zawadi ambayo ya Bwana Jacob
Angalia na muda.
pale.
Angalia na muda. Kuna wengine wataji waongee.
Samani kidogo.
Wai, wai, twende na muda.
Angalia na muda.
Basi nadhani tayari, ila Bwana Stefano alisisitiza tu waimbaji wasikate tamaa, waendelee kuendeleza injili mbele kwa ajili ya utukufu ya Bwana, na Mungu awabariki.
Asante. Asante.
Na zamani nilivyokuwa nanyi, sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Yesu. Asante. Asante. Asante sana, asante sana. Piga makofi kwa ajili.
Tumefika siku hii ambayo tunaitarajia siku nyingi. Tumefika siku hii kwa uwezo wako. Kwa hiyo Bwana, Program.
Siku ya uzinduzi, lakini pia ni siku ya kufa shetani. Leo atazikwa.